Kwamba wewe unaitwa nani na maelezo kamili kwamba ni mmiliki wa Rolling Stone na masuala hayo, alafu tutaendelea mbele zaidi. Tuanze na jina kwanza.
Ali Mtumwa jina langu, ni mkurugenzi wa Rolling Stone na rais wa chama cha Academies za soka Bikaifa Afrika Mashariki na Kati.
Na labda nini maana ya Rolling Stone? Kuna mtu anatamani kujua sana.
Ya wengi sana wanapata shauku sana ya kujua Rolling Stone. Rolling Stone haina mahusiano yote na bendi ya Rolling Stone ya kule Uingereza. Rolling Stone maana yake ni jiwe tu linalo roll, ndio maana yake. Kwa sababu unaposema Rolling Stone nini, kwamba hiki jambo limeanza taratibu, tunalisukuma tunalisukuma mpaka lifike kileleni. Kwa hiyo program hii is a Rolling Stone kwa sababu ni jiwe linalo roll mpaka litufikishe kileleni. Kileleni ni siku tutakaoona Tanzania na majirani zake wanacheza World Cup, final za World Cup.
Na labda tangu mlipoanza mashindano ya Rolling Stone, huu ni mwaka ngapi?
Huu ni mwaka wa 17 tumeanza mashindano haya mwaka 2011, mwaka 2000 kamili tulicheza mashindano ya ndani tulihusisha mikoa, alafu mwaka 2001 tukaanza mashindano haya ya kimataifa ambayo yalianza kuinvolve timu za Burundi, Rwanda, Uganda na mpaka sasa hivi tunazungumza mwaka huu, hii ni edition ya 17.
Ikiwa kama edition ya 17, ni kitu gani mnachojivunia kama Rolling Stone katika miaka yote 17?
Kwanza sensitization, tumeweza kusensitize nchi nzima kutambua umuhimu wa soka la vijana. Hilo ndio tunasema kwetu, hilo ndio kwanza achievement ya hali ya juu sana, sababu nchi haikuwa na soka la vijana na hakuna mtu alikuwa na believe katika soka la vijana, including timu ambazo ni kubwa, Simba, Yanga, mpaka federation yenyewe wakati bado ni association ikiitwa FAT, hakuna mtu alikuwa na interest ya wala kuwa na idea tu kwamba lazima uinvest kwenye youth ili uweze kufika juu. Lakini sisi tukaanzisha, tukasensitize nchi nzima mpaka leo unaona kwamba soka la vijana linachezwa kila mahala. Unaona hii yote ni achievement ya Rolling Stone.
Na labda jambo gani kubwa au wachezaji waliopita mikononi mwa Rolling Stone? Miaka 17 ni mingi sana mtu.
Ya 17 katika programu yetu kwanza ilikuwa ni ya 10 years. Tulikuwa tunasema vision yetu ilikuwa ni 2010. Tulianzisha ile mwaka 2000 tukasema kwamba tunaenda na program ya 10 years. Ikamachua kuanzia 2009 mpaka 2010. Kumachua kwake nini kilichotokea? Kwanza wakati tu program ikiwa na miaka 7 tu, 5, 6, 7, ndio ilikuwa kitalu cha timu ya FC Arusha ambayo ilitesa sana katika soka la ligi ya Tanzania. Timu ya vijana Serengeti Boys ya kwanza 2004, taasisi hii na programu yake ilichangia wachezaji 9 katika ile Mighty Serengeti Boys ambao unaijua ile iliyovunjika, kina David Montobe, sawa, kina Abdi Paula, kina Seba, kina nani, yani Rolling Stone ilitoa wachezaji 9 katika timu baada ya miaka 4 tu ya programu yake.
Hii tunazungumzia miaka 4 maana yake.
Baada ya program miaka 4 tu, miaka 9 timu ya Tanzania ilikwenda kucheza CHAN kule Ivory Coast. No, na tunazungumzia hapo kina Erasto Nyoni, kina Miri Mafuta, umeona, na ukichanganya na kina Cannavaro, ukichanganya na kina Aggrey Morris na nini, wote walikuwa wamejengwa na taasisi kwa miezi.
Nazungumzia kina Ngasa,
Wakija kama hao watoto unavyoona miaka 4 wanacheza hapa. Kwa hiyo tulitoa pale wachezaji nusu nzima ya timu ya Tanzania ya CHAN iliyocheza pale. Kwa hiyo ilikuwa ni achievement kubwa sana. 10 years tukawa tunalenga kwamba tucheze Africa nani AFCON, lakini haikuwezekana, hawakuweza kuwa utilize wale wachezaji tuliozalisha. Federation haikuwa utilize, tunasema utilization mbaya ya wachezaji. Walishindwa kwa utilize na kuhakikisha kwamba timu yetu 2010 inacheza World Cup au inacheza hata AFCON. Kwa hiyo tukacheza CHAN, lakini kwa msaada mkubwa wa Rolling Stone. Baada ya hapo naweza kueleza tu ni mengi tu, tumezalisha wachezaji ni wengi mno sana. Mashindano haya ndio yamejenga timu ya Zanzibar mpaka leo, timu ya Zanzibar Heroes mpaka leo, ukiacha miaka miwili hii hapa katikati, 2/3 ya timu nzima ya Zanzibar ilikuwa ni watoto ambao wameundwa kama unavyoona hawa, wamepata exposure kama hapa.
Zanzibar Heroes,
Unapokuja kuangalia timu hii ya Serengeti Boys ambayo imecheza mpaka Gabon, sisi tunasema tunajivunia nini? Kwamba tusingeanzisha hii program ikazagaa nchi nzima, ina maana kwamba hata wale watoto wasingeweza kupatikana na wakafika pale walipofika. Timu ya Burundi ina professionals zaidi ya 15 ambao wako nje.
Intamba Murugamba hiyo.
Professional zaidi ya 15 kuanzia Tambwe nikuletea Kavumbagu, acha hao wadogo wako maprofessional wakubwa kina Saidi, acha Saido yule aliyoko nani, wako Uholanzi, wako Ubelgiji, kila mahali, wote wamejengwa na mashindano haya hapa. Kwa hiyo sisi Burundi ni maarufu kuliko hapa Tanzania. Programu hii ni maarufu Burundi kuliko hapa Tanzania.
Na unadhani inatokana nini, Ali Mtumwa?
Mimi nasema it's a better utilization of the products of the resources that you have. Kama huwezi kuutilize resources ambazo wenzetu wanakuja mashindano haya wako serious nayo, wanayatilia maanani, wanakuja kujifunza, wanaondoka na kitu, wanakwenda kukiimarisha, wanakitumia. Umeelewa vizuri? Sisi wa Tanzania tabia yetu ni ile ya kupuuzana. Hatuoni kwamba ni kitu kikubwa tulichonacho hapa. Hata leo unaona watu wa Arusha hapa hawapo hapa, atakuja kuachia tu watoto, kuwahamasisha watoto, kwa sababu Watanzania ndivyo tulivyoumbwa, tabia yetu ni ya kupuuza na kudharau kila kitu, si ndio? Lakini wale wenye kujua maana wanatumia mashindano haya wako mbali. Sisi tunazungumza leo tunapeleka professional Ubelgiji Samatta peke yake. Burundi ishapeleka professionals zaidi ya 10 wako huko. Kutoka kwenye mashindano haya haya wametengeneza mashindano haya. Lakini leo Tanzania everyone is proud of Samatta mmoja ambaye yuko Ubelgiji, lakini Burundi ilishatoa professional wako huko Ukraine, wapi kila mahali kutokana na mashindano haya. Na mfano mdogo Tambwe huyu amejengwa na mashindano haya, Selemani Ndikumana amejengwa na mashindano haya. Kavumbagu amejengwa na mashindano haya, yuko goalkeeper Vladimir alikujaga Azam, amejengwa na mashindano haya. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba michezo hii ina faida kiasi gani. Unaona? Sijui kama unaweza kuliona hiyo. Sasa nakwambia haya ni mashindano makubwa, na ninaloweza kusema kwamba katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, haya ni mashindano makongwe karibu kuliko yote. Na ni moja ya mashindano bora kuliko yote, moja ya mashindano bora kuliko yote katika ukanda wa kusini mwa Sahara. Lakini sisi watu wa Arusha na Watanzania hatulioni hilo. Lakini tutaendelea kujiimarisha na siku moja watu wataelewa maana yake.
Ali Mtumwa, kwa leo tumalizie na kitu kimoja. Kwa mwaka huu malengo yenu yameweza kutimia?
Malengo yetu yametimia kwa kiwango fulani, kwa kiasi fulani, kwamba nia yetu ilikuwa ni kuyasambaza haya mashindano, kusensitize mikoa mingine. Mashindano yameshachezwa sana hapa Arusha for the last 16 years. Tukaamua tuyasambaze zaidi. For the first time mashindano haya yana vituo vinne nje ya Arusha, vitatu viko nje ya Arusha. Kwa hiyo tumefanikiwa kusensitize mkoa wa Manyara. Tunafikiria mwakani tutasensitize pia mkoa wa Kilimanjaro na tutaimarika nje zaidi. Nje zaidi kwa maana sasa tunataka kuaffiliate academies maalum ambazo tutakuwa tunazilipia sisi nauli ya kutoka kule na kuja hapa na kurudi na kila kitu, ili at least mwakani tuweze kuwa na timu za kutoka nje sio chini ya 10. Tunataka tuwe na timu ya South Sudan, academy ya hali ya juu kabisa, kwa sababu michezo hii ni ya academies. South Sudan, Congo, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Tanzania bara na Zanzibar na Zambia. Tunataka kuwa incorporate kama vile Taifa Stars ilivyokwenda kucheza COSAFA. Kwa hiyo tunataka na wao Zambia wawe members, tutakuwa tunawaita watakuja hapa.
Pato.
Lakini tunataka tujenge uwezo, yani unasema tuna build capacity ya kuweza kuwaleta na kuwarudisha sisi wenyewe. Maana sio dakika ya mwisho nakwambia oh, tumetafuta, tulikuwa tunategemea kupewa gari na serikali, gari haikupatikana, umeona? Alafu tunakosa watu kuja hapa kuwasaidia watoto wetu, kuwapa exposure. Kwa hiyo tunataka sasa tujipange vizuri, sisi ndio tutakuwa tunalipa nauli na wao kutoka kule na kuwarudisha na kuwalipa posho viongozi wao